Uingereza imedai kwamba hakutakuwa na mazungumzo kuhusu Ukraine ikiwa Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump watafanya mazungumzo hayo, na kusema kwamba ikiwa nchi hizo mbili hazitaihusisha Ukraine basi mazungumzo hayo yatakuwa ni batili. Kauli iliyotolewa hivi punde kutoka kwa waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey wakati wa mkutano na mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels. Akijibu maoni ya Donald Trump kuhusu vita vya Ukraine hapo jana, anasema kazi ya NATO ni kuiweka Ukraine katika nafasi imara zaidi kwa mazungumzo yoyote. Hatuwezi tukaona Ukraine inanyanyasika, Ukraine ambayo tumeitetea ndani ya miaka 3. Wakati huu wanataka kufanya mazungumzo. Ni wazi ni mazungumzo ambayo yatakuwa ni batili bila kuihusisha Ukraine. Hakuwezi kuwa na mazungumzo kuhusu Ukraine bila ya Ukraine yenyewe, anasema Bwana John Healey, waziri wa ulinzi wa nchini Uingereza. Healey pia anasema kutakuwa na matangazo mapya ya kuiunga mkono Ukraine kupitia NATO, huku mabilioni ya silaha mpya za wapiganaji wa Ukraine zikiwa mstari wa mbele. Tunataka kuona amani ya kudumu na hakuna kurudi kwa mgogoro na uchokozi tena, anasema John Healey, akiongeza kwamba tusisahau Urusi bado ni tishio zaidi la Ukraine, lakini si kwa Ukraine pekee na hata kwa nchi za Magharibi, anamalizia kusema Bwana John Healey. Hata hivyo, kwa mujibu wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ameeleza mbele ya waandishi wa habari katika ikulu ya White House hapo awali kwamba waliamua namna ya kutengeneza mipaka ya Ukraine ambayo inaweza kuonekana ikiwa vita vitaisha. Moja kati ya namna ambavyo Uingereza pamoja na NATO wanatazama wakati huu, wanadai kwamba pengine Marekani inaweza ikatengeneza namna ya kumaliza vita kwa kuidhulumu Ukraine. Na hivyo rais wa Marekani Bwana Trump ameeleza namna ambavyo ramani itakavyokuwa baada ya kusitisha mapigano. Je, ramani zingeonekana kama zilivyokuwa kabla 2014? Kuhusu suala hili Trump anasema hakika inaweza kuonekana kuwa ama isiwezekane. Walichukua ardhi nyingi na walipigania ardhi hiyo na walipoteza askari wengi, rais alisema. Lakini aliongeza kuwa baadhi ya ardhi hiyo ingerudi kwa Ukraine. Kama ukumbusho, sehemu kubwa ya mashariki mwa Ukraine kwa sasa zinakaliwa na Urusi baada ya Moscow kuanzisha operation maalum katika nchi hiyo ya Ulaya Mashariki, katika kile alichosema kwamba ni katika kuwakomboa watu wa Donbas ambao baadaye walipiga kura ya kujiunga na shirikisho la Urusi, na kwamba mashirikisho hayo kwa maana Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson pamoja na Crimea tayari yamekuwa sehemu za Urusi baada ya kuamua kupiga kura ya kujiunga na serikali ya Urusi. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati.